Zaidi ya milioni 200 zimekusanywa kupitia uimarishwaji wa mifumo uliofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Mwanza TAKUKURU katika halmashauri za mikoa wa Mwanza na kuwasilishwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia kodi ya zuio. Akitoa taarifa ya mwaka 2024-2025, Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Mkoa wa Mwanza James Ruge ameeleza kuwa makusanyo hayo yametokana na uboreshwaji wa matumizi ya stakabadhi za EFD na ukataji wa kodi kwenye manunuzi ya vifaa.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Mwanza kupitia kazi ya uchambuzi wa mfumo na ukataji na uwasilishaji wa kodi ya zuio imewezesha jumla ya shilingi milioni 290,744,721 kukusanywa na halmashauri za mkoa wa Mwanza na kuwasilishwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ikiwa ni makusanyo ya kodi ya zuio. Matokeo hayo yametokana na maazimio yaliyowekwa baada ya uchambuzi wa mfumo uliofanywa na TAKUKURU ukihusishwa halmashauri za mkoa wa Mwanza na mamlaka yetu ya mapato Tanzania katika mkoa wa Mwanza.
Aidha, katika hatua nyingine, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Mkoa wa Mwanza imeandaa mikakati mbalimbali kwa ajili ya kupambana na rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tuna mikakati ya robo ya kwanza ya huu mwezi Julai, Agasti na Septemba. Mkakati namba 1 ni kuzuia vitendo vya rushwa kwenye mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuwafikia wananchi na wadau mbalimbali kwa kuelimisha dhana, madhara ya rushwa na makosa ya rushwa katika uchaguzi. Jana tumeanza na vyombo vya habari, tulikutana hapa tukaelezana tunahitaji kufanya nini sisi kama TAKUKURU na vyombo vya habari katika kuwafikia wadau mbalimbali, makundi mbalimbali katika utaratibu mzima wa kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu hauhusiani na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tutaendelea na asasi za kiraia, viongozi wa dini na makundi mbalimbali yatafikiwa. Kupitia vikao vya TAKUKURU Rafiki tumeweka ajenda maalum ya uchaguzi kwa ajili ya kuelimisha makundi mbalimbali. Tutaendelea kufuatilia vitendo vya rushwa katika uchaguzi kabla, wakati na baada ya uchaguzi na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Lakini tutaendelea kufanya uchambuzi wa mifumo, kukagua miradi ya maendeleo pamoja na kuchunguza makosa ya rushwa kwa mujibu wa sheria. Labda wito wetu kama TAKUKURU mkoa wa Mwanza, wananchi tushirikiane kuzuia vitendo vya rushwa kwenye maeneo yote ya utoaji wa huduma, kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Mkoa wa Mwanza imekuwa ikifanya uboreshaji wa mara kwa mara ya ufuatiliaji wa uchunguzi na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na thamani ya fedha iliyotumika.